Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya tarehe 27 mwezi wa 4 mwaka 2022, siku ya Jumatano, ikiwa ni juma la pili la Pasaka, ambapo kanisa linafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Zita Bikira. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5 aya 17 hadi aya ya 26. Injili yetu ni Injili ya Yohane sura ya 3 aya 16 hadi aya ya 21. Nikualike sasa mpenzi msikilizaji, tusikilize injili yetu ilivyoandikwa na mwinjili Yohane sura ya 3 aya 16 hadi aya ya 21. Yesu alimwambia Nikodemo, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru, wala haji kwenye nuru, matendo yake yasije yakakemewa. Bali yeye aitendaye kweli huja kwenye nuru, ili matendo yake yaonekane wazi ya kuwa yametendwa katika Mungu. Neno la Bwana. Mpenzi msikilizaji, nikualike sasa katika tafakari ya injili yetu tuliyotoka kusikia hivi punde, huku tukiongozwa na wazo kuu, tunaalikwa kumwamini mwana wa Mungu na kutembea katika nuru. Tukiongozwa na wazo hilo kuu, tuanze tafakari yetu. Mpenzi msikilizaji, tumesikia maneno ya Yesu akiongea na Nikodemo. Yesu aliyasema maneno haya alipokuwa akizungumza na kiongozi wa Wayahudi wa dini ya Kiyahudi aliyeitwa Nikodemo. Na katika mazungumzo hayo Yesu alizungumzia juu ya ufalme wa Mungu na kuzaliwa tena. Lakini pia Yesu alitaja pia jinsi ambavyo angeweza kuuawa, kwamba mwana wa binadamu atainuliwa, atatundikwa katika mti, ili kila mtu anayemwamini apate uzima wa milele. Kisha Yesu akakazia kwamba nafasi hiyo ya kupata uzima inachochewa na upendo mkubwa wa Mungu kuelekea wanadamu. Yesu katika Injili alimalizia mazungumzo yake kwa kusema kwamba ili mimi na wewe mpenzi msikilizaji tuweze kupata uzima wa milele, ni lazima tuonyeshe imani yetu na kutenda kulingana na mapenzi ya Mungu. Tuonyeshe imani kwa nani? Kwa Yesu. Ndiyo maana tunaalikwa kumwamini mwana wa Mungu, mwana wa Adamu. Na katika kumwamini kwake kamwe hatuwezi kutembea katika giza. Kuwa na imani katika Yesu kunatia ndani zaidi ya kumwamini au kutambua mambo aliyotufanyia na atakayotufanyia. Hivyo tunapaswa kuonyesha kwamba tunamwamini mwana wa Mungu na kwa kumtii na kufuata hatua zake. Kumbe yule amwaminie mwana wa Mungu atakuwa na uzima wa milele, ila yule anayemsaliti mwana wa Mungu hataona uzima kamwe, bali ghadhabu ya Mungu itakaa juu yake. Sisi pengine tumekuwa katika giza, tumeshindwa kuona mwanga. Mwanga, nuru ndiye Kristo. Kama tumwamini, bado mimi na wewe tunatembea katika giza kubwa.
Yesu yuko tayari kututoa katika giza hilo ili tuweze kutembea katika mwanga. Ni lazima tumwamini yeye. Tunaona jinsi Nikodemo anavyopokea maneno mazito kutoka kwa Bwana wetu Yesu Kristo kwamba tunapaswa kumwamini, lakini pia tunapaswa kutembea katika nuru, kutembea katika mwanga. Ulevi hauwezi kutupeleka katika mwanga. Urafi, uuaji, ubakaji, usengenyaji, uongo, na mambo mengine yote hayo, upampulaji, yote hayo hayawezi kutupeleka katika mwanga, hayawezi kutupeleka katika giza. Na kamwe kama tunafanya hayo yote, inamaanisha kwamba bado hatujamwamini Kristo. Basi leo tumuombe Kristo mwenyewe atusaidie, atuongezee imani ya kumwamini yeye, ili tuweze kutembea katika nuru na katika mwanga. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetokana nami Shemasi Emmanuel Gembuya kutoka Jimbo Katoliki la Shinyanga. Asanteni kwa kunisikiliza na watakia tafakari njema, Jumatano njema. Neema na baraka za kipindi hiki cha kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo ziendelee pamoja na sisi siku zote za maisha yetu.